Niko na story kutoka Kings Music ambayo inamhusisha K2ga na Tommy Flavour. Kwa mtu yeyote ambaye anawafuatilia hao wawili anaweza akaconfirm kabisa, mtu kama Tommy Flavour ngoma yake ya mwisho kutoa ni takriban miezi 7 imepita, ambayo inaitwa The One. Na K2ga ngoma yake ya mwisho kabisa kuitoa ni ngoma ambayo inaitwa Hawataki, ni takriban mwaka mmoja umepita tokea atoe hiyo ngoma hiyo. Kwa hiyo watu wengi pia wakawa wanajiuliza kwamba hawa vijana vipi, mbona kimya kimezidi sana? Mimi nikaona sio kesi, siwezi kulizungumzia mimi, ngoja nimcheki meneja wao ambao anaitwa Aidan tuweze kupiga naye story. Hawa vijana mbona kimya kimezidi sana?
Tommy alitakiwa kutoa EP yake wakati wa uzinduzi, wakati anatambulishwa. Yaani itakiwa itoke EP na yaani utambulisho wake utakiwa uanze na EP yenye nyimbo 6 na video 6. And we have those videos. Yaani zipo hizo videos. Lakini baada ya Umukwano tukatoa The One. Tulitoa baada ya Umukwano tukatoa Nishazama, alafu tukatoa The One. Bahati mbaya hazikufanya vizuri sana kadri sisi tulivyotarajia. Kwa hiyo baada ya kutokea hivyo tukasema okay. Kwanza baada ya kutoa Umukwano tukasema why EP? Kila mtu anatoa EP, why toe album? Kwa hiyo tukasema nafikiri nyimbo yake ilitoka mwezi wa pili Umukwano, tukasema tutoe album yake mwezi wa 7 tarehe 29 mwaka jana, ambayo ilikuwa siku ya birthday yake. Lakini kama nilivyokuambia mwanzoni, hii ni biashara. Kwa hiyo inabidi kuna mikataba ambayo ambayo ingeweza kuifanya hiyo album ipate ukubwa unaostahili, ikasababisha tusitoe wakati huo. Na baada ya hapo tukaingia kwenye mambo ya uchaguzi na nini na nini, mwaka ukageuka. Mwaka huu hajatoa nyimbo, hajafanya nini, yuko studio anarekodi upya albamu yake kwa sababu kulitokea some nani kidogo katika files, kuna files zilipotea. Kwa arekodi upya albamu yake na hopefully will sign a distribution deal for the album na kampuni kubwa ya kimataifa, then we can say lini tunaiachia album yetu. K2ga tangu aanze muziki ametoa, tangu aanze kutoa solo project ametoa nyimbo 6, lakini nafikiri kutokana na namna zilivyofanya vizuri sokoni ameamua kujipanga na kustrategize muziki wake aufikishe pale anapotaka. Kwa hiyo kustrategize, hii ni biashara kama zilivyo biashara zingine. Product ina kwa mfano ukitaka kuniambia nataka kutengeneza dawa ya malaria ambayo itafanya kazi vizuri, kuna stages. Dawa inaweza kufanyia uchunguzi hata miaka 3, lakini ikija ikitoka inafanya kazi milele. Tuga ameamua yeye kujisuka upya, lakini anafanya recording, nyimbo zinakuja, lebo inasikiliza, kama kuna sehemu kama zenye marekebisho yanafanyika kama nini, lakini hopefully hii baada ya Ramadhani tutamsikia sana.